Hiyo bendera ni kama unawakumbusha machungu sana. Ndugu zangu wa Tanzania na Waafrika wenzetu ama Waafrika wenzangu, siku zote huwa nazungumza kuhusu msanii Dayna anavyokurupuka na anafanya mambo pasipo kujua, ama yasababishwa ni ushamba ama kutokusoma ama kutokujua history. Yani kusema ukweli, huyu jamaa atapelekea mpaka wasanii wa Tanzania waonekane hawajui kitu. Dayna akatoa nyimbo akiwa katika bendera inayofahamika kwa Confederation Flag. Confederation Flag ni bendera ambayo imeanzishwa mwaka 1862 kama sikosei. Kama sikosei, ni bendera ambayo imeanzishwa mwaka 1862. Bendera ya Confederation Flag ni bendera ambayo inafahamisha ubaguzi wa rangi. Ni bendera ambayo ilianzishwa na wazungu na Wamarekani kuhusu ubaguzi wa rangi. Tukiwa tunafahamu kwamba Waafrika walikaa chini ya wazungu takriban miaka 400 wakiwa katika hali mbaya, wakikaa katika tabu na shida, wakipewa manyanyaso na mateso mengi zaidi ya miaka 400. Bendera hii ilisababisha Waafrika wengi waliuliwa. Waafrika wengi sana waliuliwa kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Hivyo wazungu walikuwa wakiitumia bendera hii kama umoja wao na kuwabagua Waafrika. Na ndio maana imefikia hatua mpaka katika sheria ya Marekani bendera hii pia imepigwa marufuku kwa sababu ina ubaguzi wa rangi, kwa sababu wameuliwa mamilioni ya mamilioni ya Waafrika. Na kama tukikumbuka, Waafrika hawatakiwi, wanachukiwa sana na wazungu. Wazungu wanawabagua sana Waafrika. Na hii ndio bendera yao ambayo walikuwa wakiitumia umoja wao wa kuwamaliza Waafrika. Na ndio maana kama tukikumbuka katika kampeni za Trump alipogombea kwa awamu ya mwanzo alisema, nipeni kura, kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kuwarudisha Waafrika na kuwatoa hapa Marekani. Nitawarudisha Waafrika wote. Sasa wazungu waliposikia hivyo wakampigia kura kwa wingi kusudi tu Waafrika warudishwe, waondolewe hapa Marekani. Sasa leo mwenzetu, msanii mwenzetu, msanii Dayna anapopiga picha ama video katika bendera hiyo anaiadhimisha, kuiadhimisha kwa maana anaitukuza bendera ambayo inatubagua sisi Waafrika, ambayo bendera ambayo hata Waafrika weusi hawaipendi na wanaichukia sana. Hawapendi. Kwanza wakiona hiyo bendera ni kama unawakumbusha machungu sana. Ndugu zangu wa Tanzania, hiyo bendera ni kama unawakumbusha machungu sana. Ndugu zangu wa Tanzania na Waafrika wenzetu ama Waafrika wenzangu, siku zote huwa nazungumza kuhusu msanii Dayna anavyokurupuka na anafanya mambo pasipo kujua, ama yasababishwa ni ushamba ama kutokusoma ama kutokujua history. Yani kusema ukweli, huyu jamaa atapelekea mpaka wasanii wa Tanzania waonekane hawajui kitu ama kuchukiwa, kwa sababu kupiga picha na bendera hiyo inaonyesha ushamba wa hali ya juu, inaonyesha ni msanii ambaye hajui. Hata kama wataka attention, hata kama wataka uzungumziwe, huwezi zungumziwa kwa mambo ya kipuuzi kama hayo na mambo ya kipumbavu kama hayo, kitu ambacho kinatupa sisi hasira wa Afrika kwamba tulibaguliwa, tuliteswa, tulinyanyaswa, ndugu zetu wameuliwa mamilioni kwa mamilioni kwa sababu tu ya bendera hiyo. Wao wazungu walikuwa na umoja wao kwamba hiyo bendera ya Federation kwamba ni bendera ambayo la subhanallah. Ndugu zangu, siku zote nawaambia msanii Dayna, yani mpaka msanii Dayna, msanii Dayna umepetuka mipaka. Ni kitu ambacho natakiwa ufikiri vizuri Na ujue kwamba kitu ulichokifanya ni kitu cha kishamba, kitu kibaya. Umeshuka, umeshuka, umeshuka kimziki. Umeshuka kimziki. Na naomba vyombo vya habari, TV na media zozote zile, wasiipe airtime nyimbo hii, kwa sababu mkiipa airtime nyimbo hii, wazungu pia watatuona sisi wa Afrika hatuna akili. Hatuna akili, kana kwamba tunaiadhimisha, tunaitukuza bendera hiyo. Hiyo bendera imetunyanyasa sana, hiyo bendera imeua ndugu zetu, lakini sisi wenyewe hatujionei huruma. Wao unafikiri watatufikiria vipi wazungu? Watatuona sisi wajinga, hatuna akili. Watatuona sisi wajinga, hatuna akili. Yaani sijui huyu jamaa mameneja zake hawafanyi kazi, ama pia mameneja zao wake pia ni mambumbumba, hawaelewi kitu. Hivyo bendera ya kwenda kupiga nayo picha kwa ile video, bendera ambayo kwetu sisi tunaona kama ni uvundo, inatoa harufu mbaya. Ndio maana kwambia muziki umebaki kwa Harmonize, muziki umebaki Konde Gang na kwa Alikiba, kwingine inatoa harufu mbaya. Ndio maana kwambia muziki umebaki kwa Harmonize, muziki umebaki Konde Gang na kwa Alikiba, kwingine Kwishne. Sasa nyinyi Watanzania mnapiga makelele, namba moja, vitu anavyofanya ni vya kutudhalilisha. Anafanya vitu kwa kurupuka na hajui maana yake na madhara yake. Kwa kweli mimi imeniuma sana. Imeniuma sana na baadhi ya watu imewauma sana. Ndio ubaya kwenda Marekani, unakurupuka kuchukua washuti wenye kushuti video wazungu hamwajui, wanakuwekea vitu ambavyo hujui maana yake nini. Ndio hivyo, na kama unajua sijui. Nimemind sana, sijapenda, nimechukia. Watu wamenyanyaswa miaka na miaka, miaka na miaka, wameteswa kwa sababu ya bendera hiyo wa Afrika. Marekani imepigwa marufuku bendera hiyo kwa sababu tu inaonyesha inaashiria ubaguzi wa rangi, inaashiria unyanyasaji, inapigwa marufuku. Wewe Mtanzania tu umetoka sijui Mtanzania, unataka kujionyesha unajua mambo mengi, unaenda kupiga picha na video kama hiyo, alafu watu wako wanakuchekelea. Sio mko mnashapiga vijiti. Sasa unafikiri wakina Soggy Doggy watakuonaje? Wakina Wiz Khalifa watakuonaje? Watakuwa na snitch. Watakuwa na snitch. Na mimi nitawatafuta hao jamaa, haki ya Mungu, nitawatafuta, nitawaambia. Nitawaambia wakujue tabia zako. Nitawatafuta na utapata taarifa. Utapata taarifa brother, na kupromise na nakuahidi, na nitawatafuta ili wakujue vizuri. Na wao wakome kutotoa namba za simu ovyo kwa mtu ambaye hawamjui. Swala la bendera. Huwa anawaambia jamani, jamaa huwa anakurupuka kufanya vitu ambavyo havijui maana yake. Huwa anakurupuka kufanya vitu ambavyo havijui vina maana gani. Dayna akatoa nyimbo mpya, akatoa video mpya, akaweka bendera ambazo Wamarekani weusi hawazipendi na wanazipiga vita. Sasa yeye anajifanya kwamba yeye ndio yeye yuko against na Wamarekani weusi. Lakini si kwamba anajifanya kwa against, kwamba ni mtu anafanya vitu ambavyo havijui, hajui. Yaani kwanza hizo bendera zenyewe yeye mwenyewe hazijui zina maana gani, zinamaanisha nini. Kwa hiyo kajikuta tu vimewekwa, yeye hajui kinachoendelea nini. Sasa kiufupi, wazungu yawezekana walioshoot hiyo video, maana sijui sisi wa Tanzania tuna tabia ya kushoboka na wazungu. Kwamba video yangu imeshutiwa na wazungu. Mzungu anasema ngoja tu kuonyesha sasa, sema weka hii hapa, weka hii hapa, weka hii hapa. Kwa hiyo jamaa kuporomoka kimziki ni hivyo. Yaani hizo ni dalili ambazo tunazijua, tunaziona sisi kwamba sio, yaani siku zote wanasema kwamba Dayna kashuka kimziki. Dayna hana mwelekeo. Lakini watu huwa hawajui. Sasa hizo ni ishara za kutuonyesha kwamba Dayna hana safari ndefu. Dayna kafika mwisho. Anajitutumua lakini hana pa kwenda.
Kwa hiyo wakazi, rafiki yangu, nimeshukuru umefikisha ujumbe, lakini bado ujumbe haujagonga masikio yao. Ujumbe haujagonga masikio yao. Mtu anafanya video anawekewa vitu. Yaani Daina bwana. Daina bwana, yani muziki ukishuka unakuwa, yani mtu ukishuka kimziki utakuta unafanya vitu ambavyo hata uelewi ni nini kimefanyika. Hata wewe mwenyewe mmeshamaliza kushuti video, mmekaa pembeni mnazungumza, kwani pale ilikuwaje? Ah, si yule mzungu bwana kaeka vile vibao bwana, hatukujua maana gani? Eh? Ah, hasi ungeniambia, uambiwe nini? Sasa wajina huku mimi nishatoka wa Afrika wakina Snoop Dogg. Wakina Snoop Dogg washaona huko. Tusubiri kama utawapigia tena simu sasa. Wakina Snoop Dogg. Wakina tusubiri kama utawapigia tena simu sasa. Wakina Snoop Dogg. Wakina Wiz Khalifa. Wenzako wenye kijiti. Kama mtawasiliana nao tena. Nasema hivi kumbe jamaa alituomba namba za simu, jamaa kumbe hayuko sawa. Ulikuwa na kazi ya kuomba namba za simu huko Marekani. Sasa tuone kama utaweza kuwapigia. Alafu wakazi wasema eti inaweza ikasababisha kumkosesha connection. Connection gani alikuwa nayo huko Marekani? Ana connection gani? Ana connection gani? Kwa hiyo Daina kaporomoka kimziki, hata video zake zote anazozitoa hivi sasa hazina maana. Yaani Mungu bwana mkubwa sana. Mungu mkubwa sana. Tena na sio kukosa connection tu, hata Marekani atapigwa biti. Yaani anajua ataenda wapi. Yaani bwana, hayo ndio yangu, sina mengi. Lakini kiufupi Daina kimziki kaporomoka. Daina kimziki hatuponaye tena. Mziki ni wa Konde Gang. Mziki ni wa Harmonize, mziki ni wa Alikiba. Alikiba na sauti kama kinanda. Akiimba hata nyoka anatoka shimoni. Alafu kuna Konde Gang. Hao ndio wanamuziki wa Tanzania bwana, hakuna mwingine. Kuna Konde Gang, kuna Alikiba.